Iyo, karibu sana kwenye Beyboy TV. Hapa ni Beyboy TV. Hapo pichani bana ni mzee baba ambaye anaonekana hivi kama unavyomuona, inasemekana, sio inasemekana, imethibitishwa na shirika la Guinness dunia nzima. Yani sasa hili ndo linafuatilia rekodi, limeweza kumgundua mchizi kwamba ndo jamaa mwenye mdomo mkubwa kuliko wote duniani. Yani ana huo mdomo kama unavyoweza ku recognize hapo kwenye screen kama unavyoona, na hizo ndo taarifa. Na jamaa anaitwa Francisco, ni mkazi wa Angola hapa Afrika. Mpaka sasa hivi ndo bado anashikilia rekodi ya dunia kama mtu mwenye mdomo, yani mdomo wenye uwazi mkubwa kuliko wote duniani. Yani hamna binadamu zaidi ya huyo mzee baba ambaye anaweza akaweka chakula kikubwa au kitu chochote kikubwa mdomoni zaidi ya huyu mzee baba kama unavyomuona. Bana, mimi nimekuwa nikikuletea maajabu tofauti tofauti. Subscribe hapo, baadaye nitakuletea mtu mwenye kucha ndefu kuliko wote duniani. Kwa hiyo ili uweze kuona kwa haraka, subscribe hapo chini. Na huyu mzee baba ana uwezo wa kuchukua ile soda ya kopo kama unavyoijua nzima akaidumbukiza mdomoni kama anavyoonekana hapo kwenye picha. Ni kupe nafasi ya kumtazama kwa mara nyingine. Anaitwa Francisco all the way from Angola, Africa, ndo anashikilia hiyo rekodi ya kuwa na mdomo mkubwa. Bana, mimi sina mengi na sina mbwembwe nyingi. Mimi naitwa Elvis Endes, CEO na presenter pekee hapa Beyboy TV. Bana, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyokuja hapa Beyboy TV. Hivyo usikose kusubscribe, baadaye nakuletea mtu mwenye kucha ndefu kuliko wote hapa duniani, mzee mama fulani hivi, urefu kama wote wa kucha.